Jina langu naitwa Jacobo Lazaro Chibelenje, ni mkazi wa Chamwino Ikulu, mtaa wa Maduma, wilaya ya Chamwino Ikulu, wilaya ya Chamwino, mkoa wa Dodoma. Na miaka 60 nilianza kuotesha miti nikiwa shule ya msingi ya Chamwino, tukitumiwa na watu wa CDA kujaza udongo kwenye viriba. Wanafunzi tulikuwa tunachaguliwa na mimi nilikuwa mmoja wapo mpaka nikamaliza shule ya msingi. Nilivyomaliza shule ya msingi nikaachana na hii shughuli, sikuotesha tena wala sikushiriki. Lakini nilivyofika Mererani kukahamasishwa na Rejinali Mengi, watu wenye uwezo wa kuotesha miti 100 tu, kila mtu anapata zawadi akikuta imekuwa. Nikaanza kuotesha pale Roma Mererani na nikafanikiwa kuotesha. Baadaye niliporudi nyumbani hapa Chamwino nikamkutana mzee Malando, akaanza nikamuomba viriba, akasema viriba hana, lakini akasema okota makopo mimi nitakupa nini mbegu. Akanipa mbegu za korosho na baadhi ya mbegu ya miti, nikaanza kuotesha. Lakini nikakutana na mtu mmoja ambaye alikuja kununua miti, akasema mbona okota makopo? Nikamwambia naenda kuotesha miti. Kanibeba mpaka pale nilipokuwa naotesha, akanambia haya hayafai, kwanza mabaya. Tatizo nini? Nikamwambia mtaji sina, kwanza sijui viriba vinauzwa wapi. Kanambia mimi nitakuletea viriba ambavyo vitakuwa ni mtaji wako. Yeye huyo mtu anaitwa Christopher Ndalu, anakaa Kikombo. Basi akanipa, akaenda kununulia kilo 5 kwa shilingi 50,000. Nikaanza kuotesha miti na ndio mtaji wangu nilionao mpaka sasa hivi, naendelea nao. Pamoja una changamoto nyingi. Hasa mimi huku niliko ni maji, mtaa niliohamia huku sasa hivi ni maji ambayo ni shida, lakini kwa wastani unalipa. Na miti mwaka jana niliotesha karibu 1000, imekufa mingi, ikabakia kama miti 200 tu, kutokana na jua lilikuwa kali na maji yalikuwa hamna. Miti nayootesha milimau, parachichi, chungwa, mafenesi, embe, mikorosho, kuna mitopetope, kuna mikomamanga, kuna yani miti yote ya matunda, kuna mipasheni, kuna miche ya pilipili naotesha hapa nauza, miche ya nyanya ambazo ni nzuri naotesha pia, watu wanakuja kununua nyanya, miche ya maembe ambayo nitafanya budding mwaka huu, miche tu mingi ya kwa mfano uoteshaji wa milimao, mwanzo nilikuwa naotesha kwenye viliba punje moja moja, nikagundua asilimia kubwa ni ngumu. Kwa hiyo huwa naweka kwenye mifuko ya sulfate na mwaga chini, kwa mfano kwenye chini ya migomba hii na mwaga miche. Sasa nikishamwaga miche ikishakuwa naitoa naiweka kwenye viriba ambayo ile haina hasara wala unakuta tu unatoa miche ambayo iko tayari. Kwa mfano mitiki nimeimwaga sehemu ambayo nikitoa natoa mbegu mche, halafu naacha mbegu ile kwa sababu inakuwa na punje moja na mbegu karibu 3 4, kwa hiyo zinakuwa zinabaki pale. Pilipili, ila pilipili naweka kwenye viriba na papai kwa sababu ile mbegu unatakiwa uweke mbegu mbili mbili tu au moja moja papai, kwa sababu papai tunanunua bei kubwa 20,000. Lakini mbegu nyingine zote naweka kwenye mifuko hii ya sementi inayozagaa mitaani, mimi naichukua najaza, ikishaota ndio naweka kwenye viriba, kuokoa gharama pia ya umwagiliaji, pia kusaidia kufanya mazingira yawe safi. Faida za uoteshaji wa miti. Kwa mfano mimi toka nilivyoanza kuotesha miti nilikuwaga sina eneo hata robo heka toka nilivyotokaga Arusha, lakini mpaka sasa hivi na eneo kubwa kama hivi nililonalo. Pia nimeotesha miti ambayo nimeotesha kutokana na kazi hii ninayofanya, pamoja na kwamba nanunua maji kumwagilia, lakini na uwezo wa kula chakula na mihogo nimepanda ambayo pia mingi huwa namwagilia. Kwa hiyo faida ya uoteshaji wa miti, kwanza unakuwa na maisha ya kuwa pale ambapo unapazingatia na pia kuboresha eneo lako. Faida kubwa. Pia faida ya uoteshaji wa miti, unaifanya ule mtaa wako uwe wa kijani. Unafanya mtaa ule uwe wa kijani na wewe mwenyewe unakupa manufaa. Kwa mfano manufaa, ukishaotesha miti, kazi tunayofanya pamoja na kwamba ni ya udongo, lakini inakufanya akili inatulia. Tofauti na kazi nyingine, ukienda kwa mtu atakupigia kelele, atafanya hivi. Vijana, shida ya vijana wanataka pesa ya haraka haraka.
Ninao hapa vijana nimejaribu kuwafundisha, lakini wakasema hii kazi si hatuwezi kusubiri baada ya miezi 6 niwe nafanyaga tu kazi nasubiri eti karibu na mvua ndio nianze kuuza miti. Hawataki hiyo kazi, wanataka kila siku yeye apate hela, kila siku apate hela. Ndio maana kazi ya uoteshaji wa miti unaiona wanafanya wengi wastaafu, ukiwakuta wanaofanya sana hata umo wafanyakazi wa serikali wako makazini, lakini wafanya kazi hata ya kuuza maua. Lakini vijana kama vijana, kwa kweli hii kazi ina faida na ina hela, tofauti na kazi hizi wanazofanya. Kazi hizi wanazofanya kweli anampa mtu kwa siku anapata kila siku pesa, lakini inaisha siku hiyo hiyo, tofauti na mimi. Ikishafika msimu kama hivi napata hela nyingi. Kwa mfano mwaka huu nitaanza kufanya budding mwenyewe hapa nyumbani, kwa sababu miembe yangu mingi yote imezaa. Kwa hiyo nitauza bei kubwa zaidi kuliko inayouza ya elfu elfu. Mimi miche yangu ninavyouza nauzaga asilimia kubwa shilingi 1000 moja, kasoro tu mpapai ndio nauza 2000. Na minanasi, miche ya minanasi ambayo pia nimeizalisha hapa nauza pia 2000. Maua pia nauza bei ya 3000. Kuna maua ya 3000, ya 5000, inategemea na maua. Na mimi napatikana Chamwino Ikulu kwa namba ya 0717 79 00 87. Ukitafuta tu hapo Jacob Chibelenje unanipata.